Mtazamaji wa MICKY TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Ramani ya mafanikio ya Simba Sport Club kwenye kombe la shirikisho msimu huu wa 2024-25 inaweza kuwa kwenye miguu ya Jean Charles Ahoua, ila Kibu ndiye mtia muhuri wa ramani zote na pasipoti za Simba kuvuka kwenda hatua zinazofuata. Siku moja rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere alishawahi kusema, tusipoamua kujikomboa kifikra, basi wakoloni watarudi Afrika kwa njia ya uwekezaji. Nami leo natamani kusimama juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro ili nihubiri kuhusu fikra za Watanzania kuwa huru na kumkubali nabii akiwa nyumbani. Jina ni Kibu Denis Prosper, muonekano ni Rasta, kazi yake ni mchezaji. Hakika tukiondoa kibanzi kwenye jicho letu na zile chuki za siasa la soka la Kariakoo, naamini jina la Kibu litaimbwa kwenye sehemu za starehe kama kidimbwi na kitambaa cheupe. Kumtazama Kibu Denis akicheza ni raha misili ya kumalizika starehe ya mzunguko wa kwanza. Hapa wakubwa wenzangu, naamini tumeelewana. Mwamba akili yake ya mpira ni kubwa, ni sawa na akili ya mfumo wa artificial intelligence, wengine huita AI. Kuna mstari mdogo sana unaomtofautisha Lionel Messi na Kibu, ila likija swala la mechi za kimataifa, mashabiki wa Messi naomba mnisamehe kwa hili, sijauzalilisha mpira, ila ni kiwango cha Kibu ndicho kilichonituma kusema hivi. Dunia imebaki na wachezaji wachache aina ya Kibu Denis. Huyu ni hazina ya taifa, alindwe. Kama mafanikio ya Simba yangekuwa ni ukuta, basi Kibu Denis ni nguzo. Naamini bila hiana, kwenye ukumbi wa moyo wangu kuna sherehe ya kufurahia kumshuhudia Kibu Denis akicheza. Ila wanafiki utawaona wapo kimya misili ya samaki mwenye mengi ya kusema, ila mdomo wake umejaa maji. Ukimtazama Kibu Denis unaona uzalendo ndani yake, hasa akivaa jezi ya Simba. Damu yake inachuruzika kwenye mishipa yake ikiwa ina nembo ya Simba. Kama Simba ingekuwa ni jeshi, basi Kibu Denis ni mwanajeshi aliyekunywa maji ya bendera na aliyeamua kukaa katika mstari wa mbele vitani. Timu pinzani kumzuia Kibu asikufunge ni sawa na harakati za mtu dhaifu anayepambana kutoa jiwe kubwa juu ya kisima cha maji. Maandiko yanasema tumkatae shetani na kazi zake, ila Waarabu wao watafundishwa kwenye madarasa yao chuki ya kumkataa Kibu na kazi yake mbele ya goli la wapinzani. Kibu Denis hakika ni fahari ya Simba Sport Club. Hakika huyu ni fahari pia ya Tanzania. Ulikuwa nami Dr. Meki. I'm out.